Yohana sura ya 8 mstari wa 2 hadi wa 11. Yohana sura ya 8, tasoma kwanza hapo. Yohana sura ya 8 tutasoma ile mistari kwanza mstari wa 2 hadi wa 11. Yohana sura ya 8 mstari wa 2 hadi wa 11. Neno la Bwana linasema, hata asubuhi kulipokucha, akaingia tena hekaluni, na watu wote wakamwendea, naye akaketi akawa akiwafundisha. Waandishi na Mafarisayo wakamletea mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi, wakamweka katikati, wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa akizini. Basi katika Torati Musa alituamuru kuwapiga kwa mawe wanawake namna hii, nawe wasemaje? Nao wakasema neno hilo wakimjaribu, ili wapate sababu ya kumshtaki. Lakini Yesu akainama akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao walipozidi kumhoji, alijiinua akawaambia, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza wa kumtupia jiwe. Akainama tena akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao waliposikia wakashtakiwa na dhamiri zao, wakatoka mmoja mmoja, wakianzia tangu wazee hata wa mwisho wao. Akabaki Yesu peke yake na yule mwanamke amesimama katikati. Yesu akajiinua asimwone mtu ila yule mwanamke, akamwambia, mwanamke, wako wapi wale washitaki wako? Je, hakuna aliyekuhukumu kuwa na hatia? Akamwambia, hakuna Bwana. Yesu akamwambia, wala mimi sitakuhukumu. Enenda zako, wala usitende dhambi tena. Inamisha kichwa chako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu mwema, Mungu wa kipekee kabisa. Miungu ya miti na mawe haina mawazo, haina maneno, haina kitu cha kusema. Imekaa wala haifahamu kwamba ni miungu. Lakini wewe ni Mungu unayesema, Mungu ambaye unafundisha, Mungu unaelekeza, Mungu unayefariji. Tuna furaha kukutambua kuwa Mungu wetu na kukuamini. Na kila siku nasema na watu wako kwa namna ya kipekee. Leo Bwana, nimepata neema hii, ukaniteua kwa ajili ya nafasi hii niwe msemaji wako. Nilikuomba nikitaka unipe neno ambalo ungetaka watu wako walisikie kwa leo, na hili ndilo ulilonipa. Sasa nimekuja mbele zako Bwana, nasimama mbele ya watakatifu wako ili niwakilishe ule ujumbe ulionipa, kile ambacho ulikiachia ndani yangu. Naomba Bwana ukanipe misamiati iliyo rahisi. Watu hawa unawafahamu vizuri, uwezo wao wa kuelewa unaujua, jinsi gani wanavyoweza kutafakari unajua. Hivyo Baba, najua wewe unayefahamu na unayenifahamu mimi. Nipe misamiati mizuri, nipe procession nzuri, ili kwamba kila mmoja mmoja apokee kile ulichokiandaa kwa kupitia mimi. Baba, wafungue masikio yao, wape mioyo mema, ili kila mmoja aweze kupokea. Sote kwa pamoja tuweze kubarikiwa na kile ambacho Bwana umekiandaa katika maisha yetu kwa leo. Ni katika jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu tunaomba, amen. Bwana asifiwe. Najua watu wako tayari kwa ajili ya kuandika. Somo letu linasema kufanya uamuzi sahihi unapokutana na tatizo lenye utata. Kwa kawaida huwa naweka vichwa vifupi sana, lakini leo nimelazimika kuwa na kirefu namna hiyo. Kufanya maamuzi sahihi unapokutana na tatizo lenye utata. Nilipokuwa na tafakari nini cha kusema na watu nikiwa kwenye shughuli zangu, hiki ndicho ambacho kiliingia moyoni mwangu, na Mungu akanipa nafasi ya kukifanyia kazi katika tafakari. Kisa hiki ambacho tumekisoma hapa, watu wengi tunakifahamu, na kwa sababu ni neno la Mungu, kila mmoja anaweza kuwa na approach yake ya kuzungumzia jambo hili, maana kuna mafundisho kadha wa kadha kutoka kwenye kisa hiki. Lakini nianze kwa kuonesha kwamba kisa hiki ni tukio moja kati ya mfululizo wa mpango mkakati wa waandishi na Mafarisayo Kutaka kumtega Yesu kwa maneno ili waone sababu ya kumshtaki. Sema amen. Bwana asifiwe. Waandishi na Mafarisayo walichukua nafasi kubwa walipomwona Yesu ameibuka. Unajua hakuwa miongoni mwao. Walishajiwekea kabisa kwamba wao ndio wataalamu wa neno na wao ndio viongozi. Kuja kwa Yesu kwao ilikuwa kama threat, ilikuwa ni changamoto kwao. Na walimsikia akivuma, walimsikia akisemwa habari zao, na wakakwazwa na mafundisho yao. Lakini kila wakati walijua huyu mtu anakuja kutuchukulia nafasi yetu. Na matokeo yake wakaanza kupanga mpango mkakati wa kuhakikisha kwamba wanamshtaki Yesu na ikiwezekana wanamuondoa. Sema amen. Haleluya. Kama tuko pamoja naomba tupungiane mikono. Asante. Bwana asifiwe. Lakini visa vyote ambavyo walifikiri, mitego yote ambayo waliitega kwa ajili ya Yesu, mingi ilikuwa ya kufikiriwa, ilikuwa nadharia tu. Walisimama wakasema habari za hiki, kulikuwa na hiki, ilikuwa ni mifano tu, nadharia. Na kila wakati walikuwa na mtega wamuone Yesu atajibu vipi, Yesu atasema nini. Haleluya. Lakini Biblia inaripoti wazi ya kwamba katika maswali yote waliomuuliza Yesu, Yesu aliyajibu yote vizuri kwa ufasaha kiasi cha kuwaziba midomo yao. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 22 mstari wa 46 utagundua Biblia inasema wazi ya kwamba alipokuwa na wajibu ilifika mahali wala hawakuweza tena kuthubutu kumuuliza maswali mengine, maana walijua jamaa ana uwezo, ana mamlaka, ana skill ya kutosha kuhakikisha anapangua maswali yote, na mitego ikawaishia. Haleluya. Wakiwa katika hali ya namna hiyo, walifika mahali wakatafakari kwa kina, tutamtega namna gani mtu huyu? Tutamtega vipi? Mbona kila kitu na kila akitegewa mtego anautegua. Watu waliibuka wakampigia Yesu makofi, wakaona yeye ni mwema. Wao wakajikuta wanaendelea kuwa duni. Somo letu linasema kufanya uamuzi sahihi unapokutana na tatizo lenye utata. Bwana asifiwe. Mwisho, katika kufanya utafiti wao likatokea tukio la mama huyu. Watu wakamfumania mama akiwa katika kufanya uzinzi. Biblia haijatuambia mwanaume alikuwa ni nani. Imebaki ikatupa mshangao namna hiyo, kwamba sasa mtu kama anashikwa kwa ajili ya uzinzi amezini peke yake, mwanaume yuko wapi? Tusiende huko. Lakini wao walipopata tukio hili, walipogundua kwamba mama huyu anazini na akashikwa red handed mkononi, wakasema tumepata kisa halisi. Haleluya. Bwana asifiwe. Wasema sasa tumepata kisa, tukio halisi. Waliwahi kuwashika wanawake wengi na watu wengi, wakawapiga mawe, wala hawakumuuliza Yesu. Halo. Lakini kwa sababu hiki kisa wamekichukua kama vile mtego, kama mtaji ulio halisi sasa wa jinsi gani wanavyoweza kumtega Yesu, wakasema huyu tusimpigie mawe huku, tumpeleke kwa Yesu, tumlete kwa Yesu, maana tumemletea mambo mengi ya nadharia, tumpelekee jambo ambalo ni halisi. Wakamleta mwanamke yule kwa Yesu ili kwamba wamtege Yesu kupitia yule. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa wamemleta mtu na tukio halisi. Ngoja nikwambie kitu. Ni rahisi sana kujibu maswali, kusovu maswali ya nadharia. Watu wa Mungu tuko pamoja, eh? Ni rahisi sana. Watu wakwambie bwana kuna kuaga hiki na hiki, yako huko huko mbali. Unaweza kusema neno la Mungu limesema hivi. Neno la Mungu limesema hivi. Ni rahisi sana kusovu matatizo ambayo ni ya nadharia. Lakini ukikutana na tatizo ambalo ni halisi, sio rahisi. Bwana asifiwe. Sio rahisi. Na zaidi sana Likikupata wewe mwenyewe ukaambiwa sasa hili limekupata wewe, ulete majibu, sio rahisi. Sasa hapa tunamwona Yesu, kuna tukio halisi la mwanamke aliyefumaniwa, wakamleta kwa Yesu. Wanamwambia, Bwana, mwanamke huyu sio hadithi tena. Huyu amekamatwa akiwa katika kuzini. Na Musa alituambia mwanamke wa jinsi hii lazima apigwe mawe. Sasa wewe unasemaje? Unaweza ukadhani kwamba ilikuwa ni rahisi. Hapana. Mtego huu ulikuwa ni mtego mgumu kwa Yesu. Nasema mgumu kwa sababu majawabu yake yalihitaji hekima, palikuwa na utata wa kipekee. Bwana asifiwe. Haleluya. Na utata wenyewe ulikuwa ni upi? Yesu alisema ya kwamba yeye hakuja kutengua Torati. Yeye hakuja kumpinga Musa, bali amekuja kutimiliza. Kwa hiyo kwa kauli yake hiyo lazima atimize kile ambacho Musa alisema. Bwana asifiwe. Ndio maana wanamwambia wazi kabisa, wanamwambia Musa alituambia mtu wa namna hii apigwe mawe. Lakini Yesu huyu huyu ndiye aliyesema mimi sikuja kuangamiza, sikuja kuua, nimekuja kuokoa. Sasa mbele yake kuna options mbili. Option ya kwanza, je, atamtii Musa? Atafuata jinsi Musa alivyosema na aamuru ule mwanamke auawe? Akifanya hivyo ametengua lile alilosema yeye hakufata kuua, amefata kuponya. Bwana asifiwe. Lakini option nyingine ilikuwa atimize kwamba mimi huyu mtu hatakiwi kuuawa kwa sababu mimi sikufata kuua, na kwa namna hiyo atakuwa ametengua Torati. Sasa hapa tunakuta Yesu akiwa katika utata wa namna hiyo, hajui aanzie wapi. Bwana asifiwe. Haleluya. Kupitia kisa hiki tutakwenda kuangalia jinsi gani ambavyo wewe unapokutana na matatizo yenye utata. Maana najua, na Mungu aliponipa hii niliamini kabisa, nilijua kwamba sababu ya Mungu kunipa jambo hili ni kwa sababu anajua wengi wetu tuko katika vipindi ambavyo tuna utata, tuna maswali. Kuna watu ambao wana maswali magumu katika maisha yao. Ni rahisi kuwaona watu wanatembea, ni rahisi kuwaona watu wanarukaruka, lakini kuna watu ambao wana maswali yenye utata mkubwa sana, hawajui waanzie wapi. Upande mmoja, nikifanya hiki nitakuwa nimekosea, nikifanya hiki nitakosea. Wakati mwingine kwenye ubaya, wana mambo ambayo ni mabaya yamewakabili na hawajui waanzie wapi. Bwana asifiwe. Haleluya. Katika hili tumekuja na neno hili ambalo Mungu ametupa ili kukupa maarifa, mtu wa Mungu, ni jinsi gani unavyoweza kukabiliana na mambo yenye utata. Wako watu ambao wana utata mkubwa sana kwenye familia zao, kwenye ndoa kuna utata mkubwa. Mtu anajua yuko ndani ya ndoa, lakini kuna moja, mbili, tatu imetokea. Sasa anatakiwa kuchukua uamuzi. Akichukua uamuzi huu atakuwa amemkosea Mungu. Akichukua uamuzi huu atakuwa motoni. Sasa utafanya nini? Na watu wengi tunatembea hivi tukiwa na utata mwingi katika maisha. Haleluya. Lakini wako watu ambao mema yanakuja mengi. Kuna option mbili ambazo ziko mbele yake. Anatakiwa afanye hiki au afanye hiki, na ana utata, hajui ni kipi kizuri cha kufanya. Ni hatari sana unapokutana na mambo ambayo yana utata. Wakati mwingine unaweza ukachukua uamuzi ukadhani ya kwamba uamuzi huo ni mwema, lakini kule mwishoni ukawa na matatizo kwako. Haleluya. Bwana asifiwe. Biblia inasema katika kitabu cha Mithali sura ya 4 mstari wa 12. Mithali 4, Mithali 14 mstari wa 12. Inasema ya kwamba iko njia ionekanayo sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Kwa hiyo kuna mambo ambayo yanaweza akasimama mbele yako ukaona kwamba hii ni sahihi, Na wengi wameingia kwenye maamuzi ambayo walidhani ni sahihi, lakini mwisho wake ikawa ni tatizo. Hebu tufuatane na kile ambacho Yesu alichokifanya, tuone jinsi gani Mungu anatutaka tuchukue maamuzi. Bwana asifiwe. Haleluya. Kama uko pamoja na mimi, naomba unipungie mkono, mchapie Bwana Yesu makofi. Lakini tunapofika kwenye mstari wa 6, Yohana 8 ule mstari wa 6, Biblia inasema, nao wakasema neno hilo wakimjaribu ili wapate sababu ya kumshtaki. Ona kitu alichokifanya kwenye 6b. Lakini Yesu akainama akaandika kwa kidole chake katika nchi. Bwana asifiwe. Hapa ndipo pana pointi yetu. Yesu alipokutana na jambo hilo, Biblia inasema baada ya wao kumletea kesi ya namna hiyo, yeye aliinama. Sema aliinama. Bwana asifiwe. Akainama akaanza kuandika chini, as if hakuna chochote kinachoendelea. Amekuwepo tafsiri nyingi za wanazuoni na watu mbalimbali wakioji Yesu alikuwa anaandika nini, lakini mwandishi Yohana hajatuambia alichoandika. Mambo mengine yatakuwa ni nadharia. Watu watasema aliandika makosa ya watu, alifanya nini, lakini Biblia haijatuambia aliandika nini. Ila tunachokisoma hapa ni kwamba Yesu alipoona hilo limekuja, alielewa wazi ya kwamba hili ni tatizo na linahitaji niletee majibu ambayo ni sahihi. Bwana asifiwe. Biblia inasema aliinama chini akaanza kuandika. Kuinama chini kulikuwa na sababu gani? Na kuanza kuandika kulikuwa na sababu gani? Bwana asifiwe. Jambo la kwanza ni kwamba Yesu alitambua wazi ya kwamba hili ni tatizo, huu ni mtego, na mtego huu lazima niutegue vizuri. Na kwa sababu yake ya kuinama, la kwanza ni kwamba Yesu hakutaka kukurupuka. Bwana asifiwe. Yesu hakutaka kukurupuka. Alijua kama kuna tatizo hili la pazo, tatizo hili ambalo lina mkanganyiko, lazima kwanza ni cool down. Haleluya. Ni hatari sana unapokutana na jambo ambalo lina mkanganyiko ukakurupuka kutoa majibu, kuchukua maamuzi ya haraka haraka unapokutana na jambo la mkanganyiko ni hatari sana. Hichi ndicho ambacho Bwana ameniambia. Haleluya. Kuna watu wengi ambao wanalia leo. Watu wengi wanalia, vilio vingi viko katika maisha ya watu wengi. Ukifuatilia ni kwa sababu walikwenda kwa haraka, walikurupuka kulipotokea jambo ambalo lilikuwa na mkanganyiko, wao wakachukua maamuzi ya haraka haraka. Na leo watu wengi wanalia maamuzi ambayo wao waliyaona yalikuwa sahihi. Waliona huyu, this is the right person, walijua hiki ndicho kitu cha muhimu cha kufanya, wakaenda kwa haraka, wakakurupuka, na leo watu wanalia. Vilio vingi ambavyo viko miongoni mwa watu ni maamuzi ya kukurupuka ya haraka. Sio kila jambo ambalo linakuja lilio na neema mbele yako haraka haraka na unalikurupukia haraka haraka, mwisho wake mara nyingi utakuta inakuwa na vilio baadaye. Sema amen. Kama unakubaliana na mimi, naomba unipungie mkono. Haleluya. Maneno mengi tu tunalia leo, jambo ambalo wao uliliona ni nzuri kabisa, na wakati mwingine litapata watu wa kulichagiza. Hiyo ndio yenyewe, hiyo ndio yenyewe, hiyo ndio yenyewe. Ukipoteza hii fursa utakufa, ukipoteza hiki utafanya hivi. Na akaamua moja kwa moja kulichukua jambo hilo kwa haraka, na wengi wanalia leo. Bwana asifiwe. Kumbe unapokutana na jambo la namna hii, jambo ambalo lina utata wakati wowote, katika mazingira yoyote, Yesu anatufundisha kwanza inama, cool down, shuka kwanza, tuliza moyo, Usichukue maamuzi ya haraka, maana wakati mwingine huwezi ukajua maamuzi hayo yana mtego. Sema amen. Haleluya. Mara nyingi shetani akitaka kututega hatuletei vitu vibaya, analeta vitu vizuri. Tumejifunza tangu bustani ya Eden. Yule mwanamke alipoingia katika ile bustani akaanza kumsikiliza shetani. Nyoka alisema mambo mengi, na Biblia inasema alipoangalia akaona matunda yale yanapendeza, ni mazuri, yanafaa. Ule uwezo wa akili zake kufikiria kwamba hiki jambo linafaa, akalikurupukia moja kwa moja. Alikuwa na sababu nzuri tu ya kwamba angekul kwanza down. Kwa nini asingerudi kwanza nyumbani? Akatafakari, alikuwa na njaa ya miaka mingapi mpaka aweze kula lile tunda kwa siku ile ile? Kama ni nzuri, kwa nini asirudi atafakari kwanza? Haleluya. Bwana asifiwe. Ninasema na mtu wa Mungu uliopo hapa, naamini kabisa Mungu amenituma niseme na wewe. Hilo lililoko mbele yako, kwani una njaa ya miaka mingapi mpaka uchukue maamuzi ya haraka haraka namna hiyo? Kama ni kazi, kama ni jambo lolote, mbona Mungu amekustahimilisha miaka yote hiyo hujafa? Lakini leo yanakuja mambo ya ghafla ghafla, unashituka na kuchukua maamuzi moja kwa moja bila kutafakari sana. Ndugu yangu, nikwambie, kuna mambo mengi ambayo yanakuja mbele yetu yakiwa na sura ya uzuri, lakini mwisho wake yanakuwa na mabaya. Bwana asifiwe. Hapa tunamuona Yesu akichukua hatua ya kwanza. Hatua ya kwanza ni kuhakikisha anashuka kwanza chini. Bwana asifiwe. Haleluya. Ninasema na mtu hapa jamani. Naongea na mtu kwenye madhabahu hii. Kuna mambo ambayo yako mbele yako. Kuna mambo ambayo umepewa kufanya na yana mchanganyiko mpaka leo unajiuliza, mimi sijui, Roho Mtakatifu anajua. Lakini nina imani kabisa ya 100% Mungu kwa kunipa jambo hili, maana amenitumia kwa namna nyingi. Kwa kunipa hili, anajua kuna mtu ambaye ana jambo lililoko mbele yake lina mkanganyiko. Nikwambie mtu wa Mungu, tulia kwanza. Tulia kwanza. Usiharakishe mambo. Waswahili wana mithali wanasema haraka haraka haina baraka. Yesu anatufundisha, alichukua hatua ya kushuka kwanza. Alipe muda lile jambo, alitafakari. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini jambo la pili, kitendo cha Yesu kuinama na kuachilia kwanza huo muda haikuwa bure. Alipata nafasi ya kujiconnect na Mungu. Alipata nafasi ya kumtafuta Mungu ngaa kwa muda ule mfupi, ili aweze kutoa majibu yaliyo sahihi. Alijiungamanisha na Mungu kwa muda mfupi. Bwana asifiwe. Unaweza ukasema kwamba Yesu alikuwa mwana wa Mungu, alikuwa anajua yote. Ndiyo, najua hivyo, lakini yeye mwenyewe amesema. Ukienda sura hii ya 8, nenda mstari wake wa 28. Sura ya 8, kwenye sura hiyo hiyo mstari wa 28. Biblia inasema, Yesu akawaambia, mtakapokuwa mmekwisha kumuinua mwana wa Adamu, ndipo mtakapofahamu ya kuwa mimi ndiye, na ya kuwa sifanyi neno kwa nafsi yangu, ila kama Baba anavyonifundisha ndivyo ninenavyo. Bwana asifiwe. Haleluya. Yesu anasema kwamba pamoja na kwamba alikuwa mwana wa Mungu, pamoja na kwamba yeye alikuwa yote katika yote, pamoja na kwamba alikuwa na ujuzi wote, lakini hakuthubutu kufanya neno isipokuwa lile ambalo ameambiwa na Baba afanye. Bwana asifiwe. Kwa namna hiyo, Yesu alipoinama aliamua kurudi kwa Baba. Baba, hili ni tatizo liloko mbele yangu. Sasa hawa watu wana maswali na swali lao lina mkanganyiko. Tunafanya nini? Nitawajibu nini? Akachukua muda mfupi wa kutafakari na kulipeleka kwa Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Biblia inasema neno hili jambo hili Biblia inalipa majina mengi. Lakini nikupe neno moja ambalo Biblia inalitumia katika kufanya jambo hili. Biblia inatumia neno kumngoja Bwana. Sema kumngoja Bwana. Bwana asifiwe. Katika Isaya sura ya 40 mstari wa 27 hadi 31. Isaya Sura ya 40 mstari wa 27 hadi 31. Isaya sura ya 40 mstari wa 27 hadi 41. Neno la Bwana linasema, mbona unasema e Yakobo, mbona unanena e Israeli, njia yangu imefichwa, Bwana asiione, na hukumu yangu imempita Mungu wangu asiangalie. Je, hukujua? Hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba miisho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. Huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Hata vijana watazimia, napenda hii, hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka. Mstari wa 31, bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Bwana asifiwe. Isaya anasema kwamba Israeli walianza kuwa na maswali, na wao walikuwa wanapitia katika changamoto, na wao walipitia katika mazingira ambayo yalikuwa yana utata, mpaka wakafika hatua wanamuona kama vile Mungu haoni, Mungu amewaacha, Mungu amewapita, Mungu hata tatizo lao haoni. Ulishawahi kufika katika hatua kama hiyo, kwamba unapitia jambo, umeomba, umefunga, umefanya nini, lakini tatizo liko vile vile, mpaka unafika mahali unadhani ya kwamba Mungu hakuoni, ya kwamba Mungu hajali. Na wakati mwingine utaumizwa moyo, maana utaona kuna watu ambao wao wanasimama na shuhuda katika madhabahu hii, wanasema Bwana amenisaidia, nilikuwa na tatizo hili na tatizo hili na tatizo hili, Bwana amenisaidia. Sasa wewe unabaki na maswali, unajiuliza, imekuwaje? Kwani la kwangu Mungu haoni? La kwangu je, Mungu alitambui? Na Israeli walikuwa na tatizo hilo, walijikuta wako kwenye matatizo ambao walidhani ya kwamba Mungu amewaacha, Mungu haoni, Mungu hafuatilii, Mungu hana chochote cha kufanya. Na Mungu akawakosoa, anasema Mungu wa mbinguni, muumba wa miisho ya dunia, yeye hachoki wala hazimii. Sema amen.